Makala ya Mikota ya Spoti, mwanahabari mwenzangu Hassan Jumaa alipata fursa na kuzungumza na mwenyekiti wa mchezo wa karate nchini Caleb Atemi kuhusiana na mipango ya mwaka huu na jinsi mwaka jana ulivyokuwa.
Kuna mchezo fulani, tournaments ambazo hatungeweza kutimiza kwa sababu ya siasa. Kuna sehemu ambazo hatungeweza enda nchini kwa sababu kulikuwa na wasiwasi. Wachezaji wengi walikuwa hawapendi kusafiri, walikuwa wanaogopa labda kutakuwa na vita vya kikabila kama vile vya mwaka wa 2007. Kwa mambo mengi hayakufanyika. Siwezi kulaumu wadhamini wengi, sababu hata mimi nilikuwa mdhamini, mahali kuna siasa siwezi weka hela zangu, nataka mahali kuna udhabiti. Ndio maana nikaamua kama mwenyekiti wa KKF kuanzisha kampuni ya kibinafsi ambayo itafanya kazi pamoja na KKF. Hii kampuni imesimamiwa na wachezaji wa karate ambao wengi wao ni mawakili, ni madaktari, watu ambao ni maprofessionals katika kazi zao mbalimbali. Mwaka huu ni nzuri na nzito. Mwezi ujao majaliwa tutakuwa na Kenya Open Championship ambayo tutaifanyia hapa Nairobi, na hiyo championship inaleta timu zote na wachezaji wote kutoka sehemu zote za Kenya, kutoka kaunti zote 47 tunakutana hapa Nairobi kwa siku mbili ya mashindano ya kumite na kata, na haya mashindano ndio yatakuza timu ya kitaifa ambayo itaenda kuwakilisha Kenya katika mchezo ya Zone 5 mwezi wa 5 kule Ethiopia, na pia mashindano ya ulimwengu mwezi wa 11 kule Ujerumani. Kwa hivyo kuna hiyo mchezo ya zone hiyo Kenya Open Zone 5 na World Championship ambayo natilia maanani kabisa.